Wakikuyu, ruka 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 ruka. Hakuna mwingine wa kufanana na Bwana.
Hakuna mwingine wa kufanana na Bwana.
Oh, hakuna mwingine wa kufanana na Bwana.
Hakuna mwingine wa kufanana na Bwana.
Oh, hakuna mwingine, yeye ndiye Mungu.
Hakuna mwingine wa kufanana na Bwana.
Inua mikono yako, inua, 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 weka shangwe na vigelegele. Inua mikono yako, mwambie Jehova. Hapo nyumbani tuko live, tuko live hapo nyumbani, tuko live. Inua mikono yako, mwambie Jehova. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, nimekurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo Bwana, nimekurudishia utukufu wako Baba.
Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, nimekurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo Bwana, nimekurudishia utukufu Baba.
Iko chini sana. Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, ninakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, ninakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ninakurudishia utukufu wako Baba.
Hapo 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 hapo, cheza kikwenu, si ucheze tu, cheza tu, hata kama ni mgonjwa utapona tu.
Si ucheze, imba kikwenu. Ati mnasema ni wazimu, si amepona? Si amepona? Amepona hapa hajapona? Amepona hapa hajapona? Amepona. Si anapiga makofi? Si mtu amwambie Mungu jambo. Unaisikiza iko sawa? Hapo hapo Dubai tunakuja. Tunakuja hapo. Sisi hatubabaishwe na kitu wala mtu. Na bado mjengo inaendelea. Toka! Wazimu. Msiwe ukiwa Amerika. James Maina Ng'ang'a nakusalimia. Mungu akulinde. Kila mtu ajiombee. Hata mimi natafuta Mungu. Hata leo hatuendi nyumbani. Jehova amenitoa mbali machungani. Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Twalibariki jina lako wewe wa uweza.
Bariki jina lako Baba wa mapenzi. Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Twalibariki jina lako wewe wa uwezo. Oh. Back up. Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Twalibariki jina lako Baba wa uwezo.
Jina lako Baba,
Twalibariki jina lako Baba wa milele.
nalibariki jina lako Baba wa milele.
Twalibariki jina lako Baba wa uzima.
Nalibariki jina lako Baba wa milele.
Usijali, hapo Ukambani nakuja na hapo Migori. Ngai wakwa ni munene.
Ngai wako wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania.
Wĩ munene, wĩ munene, munene wĩ wa magega.
We munene we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania.
Ũrogocwo, ũrogocwo,
Urogosho we wa magegania, urogosho, urogosho we wa magegania.
ũrogocwo. Ĩ ũrũgĩrwo nĩ atumia anene, rũgĩrwo wĩ wa magega.
Orogero we wa magegania, orogero, orogero, orogero we wa magegania.
Ĩ ũrũgĩrwo, ĩ wambarario nĩ andũ anene, mbarario wĩ wa magega.
Wambarario we wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania.
Ĩ wambarario, wambarario wĩ wa, ĩ ũrũgĩrwo nĩ andũ anene, rũgĩrwo wĩ wa magega.
Orogero we wa magegania, orogero, orogero, orogero we wa magegania.
Ĩ ũrũgĩrwo wĩ wa. Cheza, cheza muziki wa Bwana. G G G G.
Jesus.
Tafuta nafasi uketi chini tu dakika chache, na Mungu wa uzima akubariki. Na kukaribisha hapo ulipo. Unaongea na Apostle Lawrence, uta control zima hizo za hawa. Unaongea na Apostle Lawrence kutoka Kenya. Ukitaka kukombolewa lazima utambue shida ulio nazo. Ukitaka kukombolewa lazima utambue shida ulio nazo ama usijue. Ukisoma Marko 10, Marko 10 mstari wake ni wa 46. Yesu alikuwa anapita tu, lakini kuna mtu mmoja alikuwa kipofu anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikaa bila macho miaka mingi, lakini aliposikia Yesu anakuja akaanza Elezea Yesu shida yake. Mimi ni Bartimayo, nataka nirehemu mwana wa Daudi. Ni kitabu cha Marko 10:46 up to 55. Alizuiliwa na watu wengi asiongee, lakini Bartimayo hakunyamaza. Watu wengi hawapati ukombozi kwa sababu ya kunyamaza na kuto kujielezea shida zao. Leo nimetumwa kwako nikuelezee, uambie Mungu shida zako. Watu wengi wanaenda kuelezea watu yao shida zao, lakini sio Mungu, watu wao. Watu wenu hawana msaada. Bartimayo alijua watu wao hawana msaada, yeye Mungu ndiye ako na msaada. Naweza kosa kuongea maneno mengi, lakini nikuache nikuambie, umekosa kuelezea Mungu shida zako, umeelezea watu. Biashara ikianguka kwa watu, ndoa ikivunjika, unaelezea watu. Bartimayo ikawa alipingwa, utaona alipingwa asimsumbue mwalimu, lakini aliweza kusema mimi nataka macho yangu. Yesu akamuuliza unataka nini? Bartimayo, nataka macho. Basi macho yake ikaregeshwa. Sijui nani amepotea macho yake, sijui ni macho gani yako imepotea. Deliverance kutabua. Kama utatabua shida yako utakupolewa na nani? Hana alitabua. Ukisoma Samueli wa kwanza 1 alitabua na akaenda kwa Eli, anamwambia Mungu, na sijui kama niko na sadaka na kwa nyumba yako siku utanibariki na mtoto nitaacha mwana. Utakaponibariki na mtoto nitaacha mwana. Maandiko yanasema Mungu akamjalia neema. Sijui naongea na nani. Nimegharimika kutumia vitu mingi sana. Hii ni pesa mingi sana imegharimika hapa, nikuone na nikupate. Na ninajua kwamba sikuitashiage hata peni kuja kuniona. Jana mlikuwa hapa, hakuna mtu niambia kuja na pesa. Lakini ningetaka tu uamini leo macho yako itarudi. Salimia mtu mwambie macho yako itarudi. Sio salimia mtu mwambie macho yako ni gani imepotea. Unajua watu wanasikia Bartimayo, siongee habari ya Bartimayo, naongea habari yako. Wewe ambaye ndoa yako imepotea, wewe ambaye huna kazi, wewe ambaye hauna tumaini, macho yako inaenda kupatikana, kazi yako inapatikana, ndoa yako, kesi uliyowekelewa, Mungu anakuja kwa haki. Mimi najua asipokuwa Mungu singekuwa hapa. Tukienda kuabudu, kwa sababu tunatumia generator, nataka ukiabudu Mungu muulize, macho yangu, macho yangu, kichwa yangu, ndoa yangu, kisirani hii. Kama mimi sasa niko na shida ya pesa, nataka kujengea Mungu nyumba, najenga on my own hand. Sina dona, washirika ni wadogo, hata hawana pesa. Basi nataka hivi uelezee Mungu shida yako. Aliye juu mbinguni atakukumbuka na atakujalia neema. Sema amen. Salimia mtu mwambie usitegemee watu yenu. Tegemea Mungu. Watu yenu watakuacha hapo. Lakini kama uko na Mungu yote inawezekana. Sema amen. Simama na miguu yako uje hapa tuabudu Bwana. Simama tuje hapa tuabudu Mungu. Ujue tuko wadogo, tutatengeneza tu. Ende tu ala tu worship. Waambie askari atarudi tu. Hata wafanye nini? Sidi ya kusema. Worship. Worship. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ndani ya moyo wangu wewe unajua, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, najua.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, inua mikono, sogea tu. Mama aliniambia, mwana unaenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, najua
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
hakuna Mungu.
mwingine aliye kama wewe.
Usiku nitalala, nitabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Najua.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Bwana Yesu, Bwana, Bwana wa mabwana, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
hapa nimesimama,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili ewe Yesu, unastahili Bwana, unastahili. Masaa imefika,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili, unastahili. Wafika kwa Bartimayo, unastahili.
unastahili,
Inua mikono yako mwambie Jehova,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana, hapa nimesimama.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana Yesu, mimi nakupenda. Ingia kwa maombi, mwambie Jehova,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh, wewe ndiwe mwanzo.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana Yesu, o Yesu Baba, naomba niongoze
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana, nikomboe. Mwambie Jehova shida zako. Naomba nikomboe, kuabudiwa,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, kuabudiwa. Naomba urejesho,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
nastahili. Ingia kwa maombi, mwambie Jehova, my Father, my God,